UtabiriWaNyota yako leo Jumamosi tarehe 19 ya mwezi wa 7 mwaka 2025. Awali ya yote ni kuombe usubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Karibu katika somo la leo. Tukianza na nyota ya punda, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Machi 21 hadi Aprili 19. Kumbuka hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Siku hii inaleta hali mpya ya kujaribu mambo mapya na kuvunja mipaka ya hofu. Katika kazi siku hii ya leo, hali ya ujasiri kazini itakusaidia kupenya maeneo magumu. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, epuka majibizano yasiyo na msingi, tumia lugha ya upendo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, tumia kwa nidhamu, kuna mabadiliko yanakuja hivi karibuni. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya mazoezi mepesi ili kuimarisha mzunguko wa damu. Rangi ya bahati ni nyekundu ya moto. Nambari ya bahati ni 3. Mafusho ni mvinje. Manukato ni sandalwood. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 4 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mshale na nyota ya simba. Tukiangazia nyota ya ng'ombe, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Aprili 20 hadi Mei 20. Kumbuka hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kuwa makini na kutumia hekima yako ya ndani. Katika kazi siku hii ya leo, kuna watu wanaokuangalia. Kuwa wa mfano na mwenye nidhamu. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, upendo wako ni wa kweli, lakini usiwe mkaidi kwa mwenzi wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, uwekezaji wa awali unaanza kuonyesha matunda. Upande wa kiafya siku hii ya leo, hakikisha unapata usingizi wa kutosha, mwili wako unahitaji mapumziko. Rangi ya bahati ni kijani kibichi. Nambari ya bahati ni 6. Mafusho ni udi. Manukato ni pachol. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 10 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mashuke na nyota ya mbuzi. Tukiangazia nyota ya mapacha, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 21 hadi Juni 20. Kumbuka hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Mawazo yako ni ya haraka sana leo. Epuka haraka zisizo na mpango. Katika kazi siku hii ya leo, unaweza kupata habari mpya zitakazobadilisha mwelekeo wako. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, weka mawasiliano hai, usikate mazungumzo muhimu. Upande wa kifedha siku hii ya leo, kumbuka kuweka akiba kwa dharura. Upande wa kiafya siku hii ya leo, usiache kula vizuri kwa sababu ya shughuli nyingi. Rangi ya bahati ni rangi ya waridi. Nambari ya bahati ni 5. Mafusho ni mshubiri. Manukato ni lavenda. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 5:30 asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mizani na nyota ya ndoo. Tukiangazia nyota ya kaa, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Juni 21 hadi Julai 22. Kumbuka hii ni nyota ya 4 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Hisia zako leo zitakuwa juu. Ni wakati wa kuzingatia kile moyo wako unasema. Katika kazi siku hii ya leo, ushirikiano na watu wa karibu utaleta mafanikio. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, huu ni wakati mzuri wa kuimarisha uhusiano wako au kuanza uhusiano mpya. Upande wa kifedha siku hii ya leo, hali ya kifedha inaboreka hatua kwa hatua. Upande wa kiafya siku hii ya leo, epuka mawazo mengi, yatumie kwa ubunifu. Rangi ya bahati ni bluu bahari. Nambari ya bahati ni 2. Mafusho ni hina. Manukato ni rose. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 3 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya nge na nyota ya samaki. Tukiangazia nyota ya Simba, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 hadi Agasti 22. Kumbuka hii ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kung'ara mbele za watu, epuka majivuno. Katika kazi siku hii ya leo, unapewa nafasi ya kuonyesha uwezo wako, usiogope.
Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, upendo na kuhitaji uwe mpole na msikivu. Upande wa kifedha siku hii ya leo, ongeza bidii kwenye miradi yako midogo midogo, italipa. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jihadhari na uchovu wa kupita kiasi. Rangi ya bahati ni dhahabu. Nambari ya bahati ni 1. Mafusho ni mbarika. Manukato ni vanira. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 9:30 alasiri. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda na nyota ya mshale. Tukiangazia nyota ya mashuke, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Agosti 23 hadi Septemba 22. Kumbuka hii ni nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kufanya tathmini, jipe muda kupanga upya. Katika kazi siku hii ya leo kuna maelekezo mapya, yafuate taratibu bila kuchoka. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo ni wakati wa kuweka bayana hisia zako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, epuka matumizi kwa vitu visivyokuwa na umuhimu. Upande wa kiafya siku hii ya leo, usiache kujali lishe yako, matunda ni muhimu leo. Rangi ya bahati ni beige. Nambari ya bahati ni 4. Mafusho ni sandal. Manukato ni jasmine. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 8 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya ng'ombe na nyota ya mbuzi. Tukiangazia nyota ya mizani, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 23 hadi Oktoba 22. Kumbuka hii ni nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Siku yako inaelekea kuwa na utulivu, lakini uamuzi mdogo unaweza kubadili hali nzima. Katika kazi siku hii ya leo, unahitaji ushirikiano mzuri ili kufanikisha majukumu yako. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, usikivu wako leo unaweza kurejesha furaha kwenye mahusiano yako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fursa ya kifedha inaweza kuja kupitia mtu wa karibu. Upande wa kiafya siku hii ya leo, epuka vyakula vyenye mafuta mengi, pendelea ulaji wa mboga mboga. Rangi ya bahati ni zambarau nyepesi. Nambari ya bahati ni 7. Mafusho ni uvumba. Manukato ni rosewood. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 7 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha na nyota ya ndoo. Tukiangazia nyota ya nge, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 23 hadi Novemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo na mvuto wa ndani, tumia hekima yako kuvuka changamoto. Katika kazi siku hii ya leo, kuna siri au taarifa ya maana inayoweza kubadilisha mwelekeo. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mapenzi yana nguvu, lakini tafuta uwazi na uaminifu. Upande wa kifedha siku hii ya leo, hali ya kifedha ni ya wastani, epuka mikopo isiyo ya lazima. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jitahidi kupumzika vya kutosha leo usiku. Rangi ya bahati ni nyeusi. Nambari ya bahati ni 9. Mafusho ni mkaratusi. Manukato ni amba. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 11 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya kaa na nyota ya samaki. Tukiangazia nyota ya mshale, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 22 hadi Disemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Siku yako inakusukuma kufikiria mbali, weka malengo mapya. Katika kazi siku hii ya leo, ujasiri wako wa kuchukua hatua utaleta mafanikio kazini. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, unahitaji kuzungumza kwa uwazi ili kuondoa mashaka. Upande wa kifedha siku hii ya leo ni muda wa kuanzisha mpango mpya wa kifedha au kuwekeza. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya mazoezi ya viungo na pumzika kiakili. Rangi ya bahati ni rangi ya chungwa. Nambari ya bahati ni 8. Mafusho ni mvinje mkavu. Manukato ni peppermint. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 6:30 mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda na nyota ya simba. Tukiangazia nyota ya mbuzi, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Disemba 22 hadi Januari 19.
Kumbuka hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya ufanisi na nidhamu. Epuka mabadiliko yasiyo ya lazima. Katika kazi siku hii ya leo, juhudi zako zitaanza kutambuliwa. Endelea kuwa na subira. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mapenzi yanahitaji uvumilivu na kusaidiana zaidi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, usimamizi mzuri wa bajeti utakusaidia kukuokoa wiki hii. Upande wa kiafya siku hii ya leo, shughuli zako zihusishe pamoja na mapumziko ya kutosha. Rangi ya bahati ni kijivu, nambari ya bahati ni 4, mafusho ni udi, manukato ni oudi. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 2 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya ng'ombe na nyota ya mashuke. Tukiangazia nyota ya ndoo, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 20 hadi Februari 18. Kumbuka hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Mawazo yako ni ya kiubunifu. Leo ni siku ya kupendekeza wazo jipya. Katika kazi siku hii ya leo, mabadiliko yatatokea ghafla, kuwa tayari kuyakubali. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, usikivu wako kwa mwenzi wako leo utaponya mambo mengi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, jaribu njia mpya za kuongeza kipato. Upande wa kiafya siku hii ya leo, weka ratiba ya kutembea jioni au mazoezi mepesi. Rangi ya bahati ni samawati, nambari ya bahati ni 11, mafusho ni unga wa ubani, manukato ni eucalyptus. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 12 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha na nyota ya mizani. Tukiangazia nyota ya samaki, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 19 hadi Machi 20. Kumbuka hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Hisia yako leo iko juu. Sikiliza sauti ya ndani kabla ya kufanya maamuzi. Katika kazi siku hii ya leo, hali ya amani kazini inahitaji ujanja wako wa kawaida. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo ni siku nzuri kwa hisia kali na mapenzi ya kina. Upande wa kifedha siku hii ya leo, matumizi yako ni ya wastani, endelea na nidhamu hiyo. Upande wa kiafya siku hii ya leo, epuka mawazo ya huzuni, jishughulishe na mambo unayoyapenda. Rangi ya bahati ni bluu bahari, nambari ya bahati ni 12, mafusho ni unga wa sandalwood, manukato ni miski. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 1 kamili usiku. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya kaa na nyota ya nge. Huo ndio utabiri wa nyota yako leo Jumamosi tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka 2025. Basi ni kusihi usiache kusubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwa heri, bye bye.